Siku ilipofika ya kuondoka, Eliya akajua saa imekaribia. Gilgali, Betheli, Yeriko njiani, lakini Elisha hakukata tamaa. “Baki hapa,” Eliya akasema, lakini Elisha akashikilia. Kwa jina la Bwana aliye hai, sitakuacha kukufuata.
Nitamfuata Bwana bila kurudi nyuma, hata safari iwe ndefu. Nitamngojea ahadi yake, mpaka nione utukufu wake.
Yordani ukagawanyika kwa joho la nabii, wakavuka katika nchi kavu kwa nguvu za Mungu aliye hai. “Elisha, omba utakacho,” Eliya akamuuliza. “Mara mbili ya roho yako,” ndilo ombi la moyo wake.
Nitamfuata Bwana bila kurudi nyuma, hata safari iwe ndefu. Nitamngojea ahadi yake, mpaka nione utukufu wake.
Gari la moto, farasi wa moto, ukatenganisha wawili hao. Eliya akapaa mbinguni kwa upepo wa mbinguni, joho likabaki chini, urithi ukapokelewa. Roho ile ile ikatenda kazi kupitia mtumishi mpya. Somo ni hili kwa walio tayari: usiache kabla ya baraka. Uvumilivu huleta urithi, utii huzaa nguvu mpya. Mungu wa Eliya bado yu hai, hatobadilika milele. Anatafuta mioyo ya aminifu ili atiririke kupitia wao.
Nitamfuata Bwana bila kurudi nyuma, hata safari iwe ndefu. Nitamngojea ahadi yake, mpaka nione utukufu wake.
Ee Bwana, tujalie roho ya utii na uvumilivu. Tufundishe kushikilia wito wako hadi tupokee ulichotuandalia. Amina. Masomo makuu kutoka Wafalme wa Pili sura ya 2. Usivunjike moyo njiani kuelekea ahadi. Kudumu na utii huleta urithi wa kiroho. Mungu hutumia watu tofauti kwa wakati tofauti. Roho ya Mungu huendelea kizazi hadi kizazi.